Hamjajizoesha kusema radhiallahu anha wala radhiallahu anhu wala sallallahu alaihi wasallam. Mnakosa fursa kubwa sana hii. Mnakosa. Sawa? Midomo yenu mnaitia usugu alafu itazoea. Anatajwa mtu kama Bibi Aisha, umekaa hivi. Anatajwa Mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Rahima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusal alai. Amepata hasara mtu ambaye inatajwa mbele yake kisha aniswali. Albakhilu man, msijizoeshe mambo ya kijinga hayo. Sawa? Ndio inakwenda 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 mwisho unasema Muhammad ndio mtume huyo. Inakwenda mtu kama Imam Shafi, Shafi. Jizoesheni vitu fulani viingie katika damu zenu. Tumeelewana? Alafu vinarudisha kheri kwenu. Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mnajua mtu anapata nini? Je, ukimwombea mtu dua ala dhahri alghaib, mnajua anapata nini? Mwenyezi Mungu kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ameweka malaika hawa hao special yao kwa wanasikilizia nani anamwombea mwenzie dua. Ukimwombea mtu dua, wale wanasema wala kamithlu dhalika wa ziada. Wewe una mfano wa hicho ulichomwombea mwenzio na unapata zaidi. Ili mradi wakati ule unamwombea dua hayupo, ala dhahri alghaib. Afdalu du'a du'a rajulin li akhihi ala dhahri ghaib. Bora ya dua ni dua ya mtu kumwombea ndugu yake ikiwa yeye hayupo, kuliko mbele macho, ngoja nikuombee Mungu. Hayupo, wewe muombe Mungu. Kama hivyo wapo wao. Basi ukisikia wa an Aisha ta asema radha, malaika wanakuambia walaka mithlu dhalika wa ziada, wewe una bora ya yale na kama yale uliyopata. Sasa usijizoeshe ukaziacha fursa kama nimefikisha. Inanikereketa. Najua mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam umenuna hivi au ndo nyie mesika ina wale ndo nyie ha? Usijizoeshe vitu kama hivyo. Basi shetani anakuzidi mpaka darasani, bado unakuja na shetani wako. Mwambie nisubiri kwanza. Ni? Mwambie bwana shetani kidogo nisubiri. Tutakwenda huko nje, tutaenda kucheza zuna. Lakini humu pia. Unamwambiaje?